Siku ya mazishi sitaki Mnandi, sura ya Mnandi. Wakati tunaomboleza kushika hao watu ambao wamekufa, sitaki nione sura ya Mnandi.
Ndugu watazamaji popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Happy new week, happy Monday. Karibu tutwange kazi, niendelee kuwapasha yale yote ambayo yametendeka leo. Nipo vijijini na hali ya anga ni kama hii, upepo, jua kali hapa, alafu ikifika masaa 10 kwenda mbele mvua tele. Sasa pale eneo la Rift Valley, ukipenda kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, bonde la Ufa, mahala ambapo ni ngome yake Rais William Ruto, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuharibika, haswa baada ya aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno kuaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege ambayo iliweza kutendeka siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi uliopita. Kwa kiduchu tu niweze kuambia kwamba bonde la Ufa lipo na jamii mbili. Tuko na jamii ya Kipsigis, tuko na jamii ya Nandi. Na Bwana Ruto anatoka jamii ya Nandi. Na huyu ambaye aliweza kuaga dunia Bwana Johana Ngeno alikuwa anatoka kwenye jamii ya Kipsigis. Kwenye jamii ya Kipsigis pamekuwepo na mambo mengi ambayo wananchi wanasema kwamba hayajakuwa sawa, na yule ambaye alikuwa anawatetea ni huyu mwenye ameweza kuaga dunia Johana Ngeno. Aswa mnaelewa kuna shamba ambalo viongozi wakuu serikalini akiwemo William Ruto, akiwemo Aaron Cheruiyot wanakisiwa kwamba wameweza kunyakua upande wa Ang'ata Barikoi na upande wa Mau Forest. Kiongozi huyu amekuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mashamba yao, na amekataa katakata aswa shamba la Ang'ata Barikoi kuweza kunyakuliwa na viongozi ambao wapo madarakani. Sasa kulingana na wananchi, aswa wale marafiki wa karibu naye marehemu Johana Ngeno, wanasema kwamba wanahisi Johana Ngeno aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr aliweza kuuawa kwa sababu ya msimamo wake dhabiti wa kukataa viongozi wasije wakanyakua mashamba ya wananchi aswa Ang'ata Barikoi. Vile vile wanasema kwamba msimamo wake wa kukataa wananchi kukua evicted, kufukuzwa kutoka upande wa Mau, ndio uliweza kufanya hata yeye kuweza kufurushwa ama kuweza kuuawa. Mfano, tuko na rafiki wa ndani wake Johana Ngeno mwenye anaitwa Johana Kamilan. Kamilan amekuwa mstari wa mbele ili kuweza kuhakikisha kwamba wanashirikiana na marehemu Johana Ngeno kuleta jamii ya Kipsigis pamoja, kuweza kuhakikisha kwamba jamii ya Kipsigis inatetewa, kuweza kuhakikisha kwamba jamii ya Kipsigis hawanyang'anywi mashamba. Na kulingana na yeye alikuwa na haya ya kusema kwamba anahisi Ngeno aliweza kuuawa kutokana na msimamo wake wa kukataa mashamba yasiibwe. Msikilize.
Siku ya mazishi sitaki Mnandi, sura ya Mnandi. Wakati tunaomboleza kushika hao watu ambao wamekufa, sitaki nione sura ya Mnandi. Haki ya Mungu, usijaribu. Bora wewe ni Mnandi. Nataka niambie Kipsigis tutulie kwa saa hii. Wacha niombe hawa mandugu zangu wakina Douglas Kanja, wakina Mohamed, all protocol of security, tunataka justice, tujue hii shamba anatuhangaisha kwa nini. Na sisi ni jamii na Mungu alitubariki. Watu wangu wako Mau anakufa na pneumonia. Kuna watu wengine Longisa wamekaa karibu mwaka 2 hajaipata mali ya kuwekwa sababu walikufa na walitolewa Mau na hakuna mtu aliangalia. So mimi naambia wakina Riggy G, wakina Kalonzo, wakina Matiang'i na mimi Kamilan, lazima tufuatilie Mkenya haki yake. Na hii kifo tutashika na kutupa iende ndani shimo ila hakuna river. So mimi nataka niambie ndugu zangu, nimefika, nimehakikisha na macho yangu hapa hapa ndio scene Johana alikufia. Na Johana mimi najua alikufia hapa. Na hii Wanandi hakuna siku atabeba kijana mkongo.
Osiche tibik ak kowewese ak kobetye nemetun kotaketiso. Amache abokokyi Kiptayat kouno. Arironu, lakini kaswech kitandani amun kemison ak ropta. Ingobet keswondoni en Nandiek. Ingobet kabisa kourit nemetun kotakosich ot werik. Ngosich tibik ko cheng'woldos. Ngosich lagok cheome oik. Kot kokwamchi oik mbaretab ang'at ak konyokonyalilwan biik. Ane nekomwoe, ako nekose kong'wan icheng'an atimin iberekan. Mayoni ng'alek cheu chon. Ndugu yangu Johana, ndio hii amekufa. Ndio hii aliuawa na hii ndege hii. Hii. Na tunajua hiyo ni mpango ya mashamba, sababu wakati alikuwa hai na mimi tulikuwa tunasaidia Kipsigis. Lakini naomba Mungu, vile inanyesha, niko hapa mahali accident ilifanyika. Mungu nisaidie, unipe nguvu, unisaidie hata ushika dawa, nipe serikali ya polisi, sababu hawa ni independent. Lazima justice tujue, na mimi sitaogopa.
Ndio nakuambia kwamba eneo la Rift Valley mambo yameweza kuchemka na yameharibika. Nasikia Johana Kamilan, rafiki wa karibu wake Johana Ng'eno mwenye aliweza kuaga dunia kupitia kwa ajali ya ndege, amesema kwamba hataki kuona Mnandi yeyote kwenye mazishi ya Johana Ng'eno. Nimekueleza kwamba eneo la Rift Valley tuko na jamii mbili, jamii ya Nandi ambayo inajumlisha William Ruto, akina Kipchumba Murkomen, Oscar Sudi, akina Aaron Cheruiyot, Aaron Cheruiyot ni Kipsigis, akina Samson Cherargei na wengine. Sasa kipindi ambapo Kamilan anasema kwamba hataki mtu ambaye anaitwa Mnandi yeyote aweze kuja kwenye mazishi yake Johana Ng'eno. Unajua anamaanisha nani? Anamaanisha kwamba hataki kumwona rais kwenye mazishi yake Johana Ng'eno. Hataki kumwona William Ruto. Hataki kumwona akina Oscar Sudi. Hataki kuona akina Farouk Kibet. Hataki kuona akina Samson Cherargei. Hataki kuona akina Murkomen. Kwa sababu hata majuzi Bwana Kamilan aliweza kutoa matamshi makali ambaye alieleza kwamba ndege ambayo iliweza kumwangusha Johana Ng'eno sio ndege ambaye alikuwa amepanda asubuhi. Ndege ile iliweza kubadilishwa. There was an helicopter swap. Yani iliweza kubadilishwa, akapewa tofauti, ile ambaye alikuwa ameabiri ikaenda kwingine. Sasa mpaka nikashangaa kwa sababu nilimsikia tena akitaja akina Farouk Kibet, akina Samson Cherargei, akina Aaron Cheruiyot, kumaanisha kwamba anaelewa kile ambacho kinaendelea kujiri, anaelewa kile ambacho kiliweza kutendwa, na ndio maana akaweza kusema kwamba ndugu yake Johana Ng'eno hakuweza kuaga kifo cha kawaida, bali anahisi kwamba palikuwepo na mkono wa mtu ambao uliweza kusababisha Johana Ng'eno akaaga dunia. Na ndio maana unasikia ameweza kuwapiga Wanandi wote marufuku kutoka kwa mazishi ya Johana Ng'eno, wasije wakaonekana pale. Na amehapa, ulisikia akihapa.
Siku ya mazishi, sitaki Mnandi, sura ya Mnandi. Wakati tunaomboleza kushika hawa watu ambao wamekufa, sitaki nione sura ya Mnandi. Haki ya Mungu, usijaribu. Bora wewe ni Mnandi. Nataka niambie Kipsigis, tutulie kwa saa hii. Wacha niombe hawa mandugu zangu, wakina Douglas Kanja, wakina Mohamed, all protocol of security, tunataka justice, tujue hii shamba anatuhangaisha kwa nini. Naomboleza kwa ndugu yangu Johana Ng'eno. Naomba President, Ng'eno amekufa. Na mimi nataka Farouk awekwe ndani. Na Sudi. Na Cherargei. Hakuna kitu kingine nitazungumza. Lakini, so, ndugu zangu wote, tunaomboleza saa hii. Niko on the way, nataka niangalie scene mahali ndege aliangukia. Saa hii tuko na shida mara mbili.
Kipkalya Kones na Lona alinyolewa kaenda bure, lakini leo hii haitaenda. So watu wangu wakina Riggy G, wakina Matiang'i, wakina Sifuna, wakina Kalonzo, tufuatilie kifo ya Ng'eno mpaka tujue ni nini, kwani tunasikia kwamba ndege ilibatilishwa ndege wakati alienda Masai Mara, wale watu walibebwa na maji. Tunasikia kuna crossing helicopters, na mimi nataka hiyo report, Bwana DCI director, Bwana Mohamed, hiyo ni habari sisi tunataka tukiwa viongozi, sababu police ni independent. Ndio tunataka ili katiba tujue ya kwamba anatulinda. Hatuwezi furahia ya kwamba mtu amekufa kwa anga na hatujui ni kwa nini. Na alikuwa kwa biashara ya kusaidia wasanii marafiki wale watu wanyonge. So mimi kabisa hiyo ni hoda. Naomba serikali kabisa atumie ujuzi yote na rais, mimi ni Kamila nani Cherargei na Sudi na Kibet Faruk akae pending, akae kwa remand. Kuna mazungumzo ya juzi, nina hofu na hiyo maneno, na hatutakubali tuachiwe wajane mjane ya lazima, hatutakubali. So mimi natoka family ya Kipsigis, Ng'eno ni ndugu yangu, so poleni ndugu zangu, ni kutaki ya kuambiwa, poleni ndugu zangu.
Ndio nakueleza kwamba tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, basi eneo la Rift Valley hawataweza kupiga kura kwa upamoja, kwa sababu eneo la Rift Valley limekuwa ni ngome yake William Samoei Arap Ruto, mahala ambapo alikuwa na kura nyingi na wakati mwingi hajaweza kufanya ziara pale. Sasa watu ambao wanahisi ama wa Kipsigis wanahisi kwamba wameweza kutengwa na hii serikali ya Bwana Ruto ambao waliweza kuichagua, na endapo wataendelea kushika msimamo ambao wameweza kuuchukua kwamba wameteswa na Wanandi kwa muda mrefu, basi tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027, uchaguzi wa mwaka kesho, sioni iwapo Rais William Ruto atapata kura kutoka hii ngome yake ya Rift Valley, kusema ukweli, kwa sababu kwa kiduchu jinsi ambavyo nimeweza kukueleza kwamba Rift Valley, bonde la Ufa, liko na jamii mbili, Nandi na Kipsigis. Watu ambao wanaitwa Kipsigis ndio wako na kura nyingi zaidi kushinda Wanandi. Na sasa hawa Kipsigis ndio wanahisi kwamba wametumika na hii serikali ya William Ruto kwa muda mrefu, wametumikwa na Wanandi kwa muda mrefu, wanahisi hivyo. Na ulisikia Johana Ng'eno ama ulisikia huyu Kamilan Johana yeye mwenyewe akieleza kwamba anaomba akina Rigathi Gachagua, akina Fred Matiang'i, akina Kalonzo Musyoka waweze kushikana ili kuweza kuhakikisha kwamba ukweli unajulikana kuhusu hichi kifo cha Johana Ng'eno. Lakini kuna kitu ambacho mpenzi mtazamaji unapaswa kuelewa. Kuna makosa ambayo hii serikali iliweza kuyafanya. Tusemezane ukweli. Iwapo walikuwa wanataka uchunguzi uweze kupatikana kutoka kwa hii ajali ya ndege ambayo iliweza kutendeka na ikamuua Johana Ng'eno pamoja na watu wengine wetu wengine tano, hawangeruhusu wananchi kufika kwenye lile tukio mahala ambapo ndege iliweza kuanguka. Hawangeruhusu wananchi kwenda kuguzaguza yale mabati na mabaki ya ndege. Iwapo walikuwa wanataka uchunguzi, wangepeleka polisi pale kuweza kuzuia wananchi wasifikafike kwenye lile ndege. Lakini sasa mimi kulingana na jinsi ambavyo najua, kipindi ambapo serikali iliweza kuruhusu wabunge wananchi wakafika kwenye lile tukio wakaguza yale mabaki ya ndege, basi uchunguzi ambao utatoka pale, matokeo hayatakuwa ya kuridhisha. Hiyo ni namna moja au nyingine ya kufanya nini?
Ya kutaka kuharibu ushahidi. Na jambo la pili ambalo kulingana na mimi niliona kwamba serikali iliweza kuhitilafiana na uchunguzi ambao wanasema kwamba utafanyika na matokeo yake kuweza kutolewa, waliweza kuondoa miili ya waathirika kina Johana Ngeno usiku ule ule wa tukio. Wangeacha miili ikae pale, kulingana na mimi, wangeacha miili ikae pale mpaka kesho yake, kipindi ambapo wachunguzi watakuja, alafu wao peke yao waweze kuondoa ile miili. Kipindi ambapo sasa wabunge walikuja, maseneta, wananchi wakasaidia kuondoa ile miili, basi ilikuwa ni namna moja au nyingine ya kuhitilafiana na uchunguzi. Na hichi ndicho kimeweza kumfanya Bwana Kamilan akakasirika sana na kusema kwamba siku ya mazishi hataki kumwona Rais William Ruto kwenye yale mazishi ya Johana Ngeno ambayo yatafanyika upande wa South Rift. Hataki ama hawataki kuona Mnandi yeyote. Kwa nini? Nikimalizia, wanahisi kwamba Johana Ngeno aliweza kuuawa kutokana na kwamba alikuwa anakataa shamba la Ang'ata Barikoi lisije likachukuliwa na viongozi ambao wako kwa serikali. Sijui wazo lako ni lipi, lakini vita ambavyo vimeanza eneo la Rift Valley kati ya Nandi na Kipsigis basi vitafanya William Ruto kupoteza kura kutoka eneo la Rift Valley, kwa sababu sasa kura zitapigwa zikiwa zimegawanyika. Wazo lako ni lipi? Unaonaje hivi vita vya Nandi na Kipsigis? Sema nasi.